Mtasigwa sijui nani anaenda kumpa kadi ya njano. Katoa mfukoni kabisa Arajiga hivi.
Kamtishia.
Ukishatoa kadi maana yake umpe. Baada ya kumpa sijui Mtasigwa sijui nani, ameenda kumpa Dickson Job. Hamkuona nyinyi? Sasa utasema ni mwamuzi?
Lakini
Yaani leo Wilson Huruma atakaa kuisifia Yanga. Maisha yake ameumbwa, yupo kwa ajili tu ya kuiponda Yanga. Yaani wewe utakuja kufanya reference ati mchambuzi Wilson, mimi nikakuelewa? Au mwananchi yeyote au mpenda mpira atakuelewa? Yaani mpaka leo nakwambia MVP Feitoto. Wewe unasema mchambuzi huyo?
Mwalimu Yanga, pengine ufikirii katika eneo la kiuchezaji ile siku ya leo hamkuwa vizuri katika baadhi ya maeneo, ndio sababu mkapoteza mchezo wa leo.
Kwa narudia tena. Sisi kopo ni bora kuliko wao.
Katika maeneo gani na mmeshindwa?
Narudia tena, sisi kopo ni bora kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90, pia dakika 90. Tulikuwa pungufu lakini tulikuwa ni bora kuliko wao. Wao ndio walikuwa wanapoteza muda, wanajidondosha golikipa wao na wachezaji wao mkoona. Wao ndio muda wote wataka kucheza mpira. Sisi tuko pungufu lakini tunaelemea wao. Kwa maana yake bila Arajiga leo ungekuwa ni story tofauti. Na hao waamuzi nimekwambia wapo kuna listi, wapo wanapangwa mechi za Yanga kwa uwe. Leo kabisa kwa nani?
Elisasi
Sasa kupenda Yanga. Ngoja mimi goli mbili za Yanga kuweka mfukoni. Elisasi huyu hajapa Simba magoli offside pale Zanzibar. Sikiza mdogo wangu. Sisi wengine tunafahamu. Tunawaambia serikali, tunawaambia waziri wa michezo.
unataka umshtaki una,
Narudia tena, sitaki kumshtaki, nawaambia waziri wa michezo. Tunafahamu waziri wa michezo ni Simba, uongo kweli? Ndumbaro. Tunafahamu naibu waziri wa michezo Mwana FA ni Simba, uongo kweli? Tunafahamu katibu mkuu ni Simba, uongo kweli? Hao wote tunawaambia mpira huu bila Yanga kuwa imara. Hii leo ligi sana nafasi ya 6. Yanga ndio timu pekee ipo kwenye kabingwa barani Afrika. Kama waziri unaona timu inapigania uhuru inadhulumiwa, na wewe upo unakaa nini kiti chako, usiondoke. Yaani leo unaona kabisa refari kabisa, unamuona na maelekezo kabisa, Arajiga na maelekezo.
lakini hivi siku za karibuni Arajiga mlikuwepo mnamuona mwamuzi bora mwalimu, na mmesema, nilikusikia mwalimu kwenye mechi ya dabi mnashinda 1 dhidi ya Simba.
Sijawahi narudia tena, sikiza. Sikiza, sikia baba, mdogo wangu, narudia tena. Inawezekana umesahau. Mimi sio mtu ambaye napindishwa. Mimi sio kama kinyonga. Nitachokisema leo nitasema na milele, hata nikiwekewa bunduki nitasema hicho hicho. Arajiga katika mechi ya bao 5 mimi ndo wa kwanza kumlalamikia Arajiga. Alikataa penalti mbili za Yanga. Pamoja na Yanga kushinda bao 5. Au ushasahau wewe? Katika bao moja mimi nikasema Arajiga alistahili kumpa nani? Yule mtoto kadi nyekundu, uongo kwa soka. Soka yuko nani ile mechi ni nani yule? Arajiga sio? Arajiga astahili kucheza. Arajiga ashai kuiumiza Yanga kule ngao jamii.
Tanga,
Sio ngao jamii, ngao jamii hao Azam Federation. Sio Tanga, Kigoma.
Ngao Jamii, Kigoma eh?
Anampa Mkoko Tonombe kadi ambayo stahili nyekundu. Kwa mimi nishakataa uamuzi wa mchongo mchongo. Leo hii Simba atembea na mdoi mfukoni kila mechi. Kaanza mechi ya Dodoma. Kumbe una mfuko. Kaanza mechi ya Dodoma, kaenda kapa penalti ya mchongo. Kaja mechi ya Prison kawa kabisa. Kaenda na mechi ya Kigoma, kaenda kuwapa matokeo.
Mwalimu
Kuna waamuzi wapo katika nchi hii ambao wameumbwa kuibeba Simba.
Mwalimu Yanga, turudi katika mchezo. Mashabiki wa Yanga walionekana kutoridhishwa na kiwango ambacho alikionyesha Bakari Nondo Mwamnyeto. Nataka kusikia kutoka kwako
Yaani watu hawana akili. Yaani beki ilivyocheza vizuri ile. Yaani Bakari Nondo Mwamnyeto. Ukitoa Ulaya, unamjua beki wa Liverpool?
Van Dijk au nani?
Ndio level yake.
Kwa hiyo wale wanaosema Mwamnyeto anaangaliwa kwa jicho la chuki, ni kweli anaangaliwa kwa jicho la chuki?
Hawajui mpira blaza. Hawajui mpira, hawajui mpira.
kwamba kiwango cha Mwamnyeto kinafanana.
Narudia tena, hawajui mpira. National team beki ni nani? Huyu ndo kaipeleka finali Yanga kombe shirikisho. Huyu ndo amepeleka Yanga kabingwa robo finali. Kaipeleka Yanga group stage. Huyu amekuwa beki bora msimu uliopita Sabi Federation. Uongo kweli? Yaani kuna beki kama Mwamnyeto unamunganisha na nani? Watu ambao